The best thing ni wewe kuchoose specific strategy ambayo itakuwa ni rahisi kwako kuichakatua, manake kuna the learning phase unajifunza, then from the learning zile basics na zile core matters za hiyo strategy you get into the market to gain the experience, then unaimodify according to what you see. Manake kuna kile nitakachokiona mimi baada ya kujifunza, kuna kile atakachokiona dada hapa baada ya kujifunza, then ana imodify according to yeye anavyoona ni rahisi zaidi yeye kuoperate that specific strategy. That is the main key issue. Like shifting inaweza ikakusaidia, lakini it will take more time rather than kutulia na strategy moja ambayo iko rahisi kwako na unaweza ukaichakata, yani ukai analyze, ukaidadavua, yani kiundani, ukatafuta like a certain way ina work best in your favor. Then I think the other thing ni kuwa patient, be very patient, manake usipokuwa patient utakuwa una overtrade, una revenge trade. Wameongelea kuhusu emotions hapa, kwa like hivi vitu vinahitaji muda, it's not like a quick scheme ya kupata hela. Kwa like it needs patience, time, knowledge, also like a little bit of capital. Sasa hivi at the time I started, funded accounts zilikuwa very expensive, lakini for sasa hivi yani like it's easy to obtain them, the price at least iko favorable. Kwa like take your time. The other thing is that kitu cha msingi baada tuseme ya kuobtain the capital, the knowledge and everything, I think moja ya vitu ambavyo newbies hatuambiwi au personally sikuambiwa, I learned it through the market, ni kwamba like the best way to obtain a profit is to protect your capital. Yani like stop thinking like nitapata shingapi leo sokoni. Hapana, like protect your capital, like minimum risk, kwamba like maybe you have a reasonable stop loss, a reasonable trade, yani kwamba like kama hapo alivyosema kwenye journals, when you journal your trading journey, yani journal yako ile ina kwamba like a certain trade umeichukua with certain basics ambazo zinafuata a certain strategy. Like protect your capital at all cost. Yani the output of protecting your capital ni profit at the end of the day, manake utakuwa una reduce the risk ya wewe ku lose, the risk ya wewe kuingia uncertainty of trades. Manake kuna kwenye psychology hapa kuna a certain phase as a trader unapitia, like you're having hopes for a losing trade. Unasema like trust your trade, kwamba like amini strategy yako, setup yako, unapoingia give it time to hit the TP, lakini at the same time have that logic kwamba like this is a loss, take the loss, then from the loss anza upya ili aim kupata profit, lakini don't give hopes kwa losing strategy, I mean a losing trade kwamba unaivumilia. Like cut your losses short, then move on to the next trade. Easy.